Asante. Kwa majina naitwa Joseph Jacob. Kupoteza mchezo kwa kweli ni matokeo ya mchezo. Imeonekana tumejitahidi kwa dakika 90, kwa kweli tumezuia japo tulikuwa tumezidiwa, lakini kwenye mikwaju ya penalty bahati mbaya tumeweza kupoteza. Naamini ni matokeo ya mchezo.
Timu yenu imecheza vizuri sana, lakini tatizo limekuwa kwenye matumizi ya nafasi na mlikuwa unaongoza bao moja, wapinzani wenu wakaja wakasawazisha. Kitu gani ambacho mnaenda kukifanyia kazi hususan kwenye eneo la striking force?
Ya, nashukuru. Upande wa striking force, upande wetu leo kilichotukwamisha zaidi ni wachezaji wetu wengi walichelewa kufika uwanjani, kwa hiyo wakakosa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kitu tunachoenda kukiongeza sisi ni mazoezi pamoja na nidhamu, kujali muda. Kwa hiyo tukijali muda, naamini wakati ujao, hii ni kama funzo. Kwa hiyo naamini wakati ujao tutazingatia zaidi nidhamu ya kuwahi wakati wa mechi ili tusije kukutana na adhabu kama hii tena.
Mmeaga mashindano, nadhani kuna chochote ambacho mmekipata kama somo kwenu kwenye michuano hii?
Ya, ndio. Tumepata kama somo vitu vingi. Cha kwanza kukutana na timu ambazo tulikuwa sisi tunazisikia tu tumecheza ligi ya mkoa, lakini leo tumecheza nao na kweli tumepimana nao ubavu, tumeona kumbe na sisi tukipambana tuna uwezo na sisi wa kufikia level fulani.
Mkipata nafasi tena, kwa maana ya msimu mwingine wa mashindano ukija, mkiwa na nyie ni washiriki, una kipi ambacho unaweza ukaja nacho?
Wakati mwingine tunapokuja, cha kwanza na sisi tutakuja na kuona namna gani wenzetu waliweza kucheza na kushinda. Kwa hiyo tunachoenda kukiongeza sisi ni namna ya kumsoma mpinzani na mfano tumeongoza goli lakini tumeshindwa kulilinda. Kwa hiyo ni namna ya kwenda kudhibiti na kuongeza umakini wa timu yetu tunapopata matokeo, jinsi ya kuyalinda zaidi, hiyo ndio muhimu zaidi.
Mmeaga mashindano, lakini kata ya Gangilonga kuna timu nyingine pia ambazo zinawawakilisha. Mpo tayari kuwaunga mkono wapinzani wenu ambao leo walikuwa wanacheza hapa?
Ya, tupo tayari kwa sababu ni wenzetu, tumetoka nao kata moja. Kwa hiyo tumetoka kwenye mashindano, lakini bado sisi ni wana Gangilonga, naamini na hao pia tutaungana mkono kwa pamoja.
Kocha, pole kwa matokeo, lakini umepoteza mchezo. Unadhani ni kipi ambacho kimesababisha nyewe kupoteza mchezo leo? Cha kwanza tusaidie jina.
Asante. Kwa majina naitwa Julius Anthony Kipyela, ndio kocha wa Security Boys. Kitu pekee ambacho kimetufanya tukapoteza mchezo, labda hatukujiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, sababu tumeangalia hapa, sababu tumefanya, sababu tumeshindwa kupata bahati ya kufanya sababu. Pia wachezaji ndio hivyo tunaelekeza hivi, lakini wanashinda ku apply kwenye uwanja tofauti na vile ambavyo tulikuwa tufanye, tumepangana huku nje. Tumeenda tumeambizana kwamba kama tumepata goli basi tuna uhakika fanya ya kulinda goli, na kama labda tumeshindwa kufunga goli basi tusiweze kufanya kuhusu goli, lakini tumepata goli tumeshindwa kulinda, pia tumeshindwa kufanyaje kuzuia goli letu pale. Kwenda ndio sababu ambayo fanye imetufanya kupiga nani kwenye hatua za penalty, na kwenye penalty hakuna kufunda penalty, mwenye bahati ndio huyo. Kwa nadhani bahati ilikuwa kwa wenzetu, wapinzani wetu, sio mbaya, tuwashukuru sababu tumetoka hata moja, tutaendelea kuwa nao pamoja, tutasapotiana sisi kama familia. Huu ni mpira unatuunganisha, hatukujua leo ndo tunajua na tunafahamiana hivi. Kwa hiyo tunashukuru.
Mmekuwa na wakati mzuri zaidi wa kushiriki michuano ya Vunja Bei. Una nini cha kuwaambia wadau pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza juu ya michuano hii?
Kiukweli tunashukuru kwanza kwa nafasi hii, pia mdhamini wa ligi hapa tunamshukuru. Ni muda sana mashindano kama haya kuwepo mkoani kwetu hapa, kwa yamekuja ni kama bahati kwetu na ni fursa kwetu. Tumeangalia watu wengi wameweza kujumuika katika sehemu za viwanja, tumepata marafiki wapya, pia tumepata kama vile kufahamiana kwenye media hivi hivyo. Tunakuwa tunashukuru kwa maana alioandaa mashindano, tunashukuru pia kupata nafasi ya kuweza kushiriki ligi hapa, na pia tunashukuru mashabiki wote waweza kujitokeza, wamejaa shughuli zao kwa mbalimbali na kuja kuungana kwenye mashindano kama haya hapa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awabariki na awapatie awabariki kwa kila lililokuwa jema.
Shukrani.
Asante.